Na Ustadh Qasim Nasr katika kuwarushia maswali vijana wetu hawa ambao watakaisoma leo. Bahasha ya maswali itakuwepo pale katika meza ya majaji ya ma MC. Utachukua pale bahasha na utamkabidhi jaji hapo utakapopanda, kisha utakaa katika kiti chako hiko. Kushotoni huku mwisho ninaye Ustadhi Ajmal. Ustadhi Ajmal Rashid, yeye atakuwa akiangalia sana upande wa ahkam at-tajwid, yani hukumu za usomaji kwa vijana wetu. Na anayemfuatia Ustadh Shafii Haji, yeye atakuwa akiangalia upande wa hifdhi. Upande wa hifdhi utakuwa na alama, upande wa hifdhi utakuwa na jumla ya alama 60, na upande wa ahkam kutakuwa na jumla ya alama 100, na jumla ya alama 40, jumla ni alama 100. Kwa hiyo msomaji akikaa katika kiti ni yeye mwenyewe ndiye atakayekuwa akizipunguza hizi alama kulingana na makosa atakayejitokeza katika upande wa hifdhi, ambapo kuna jumla ya alama 60 na upande wa ahkam kuna alama 40. Makosa ya ahkam, hukumu za usomaji, ukikosea hatukugongei, tutakukata tu. Lakini katika upande wa hifdhi ukikosea tutakusahihisha, tutakugongea, tukujulisha kama hapo unasoma sivyo. Makosa ya hifdhi yatakuwa yakikatwa alama 2, 1 mpaka 2. Ama upande wa ahkam tutakuwa tukikata alama moja moja tu. Kwa hiyo huo ndio mwongozo mfupi wa namna ambavyo tutakapotumia katika kuwahukumu vijana wetu hapa wa leo. Kutokana na muda basi inshallah tuweze kuanza mashindano yetu haya.
Shukrani sana Ustadh Muhammad Samatta, jaji kiongozi katika mashindano yetu siku hii ya leo. Kwa hakika majaji hawa ni majaji wenye tajiriba kubwa sana. Kwanza wote ni misahafu inayotembea, lakini vile vile wamepata fursa ya kushiriki mashindano kama haya mara nyingi sana. Kwa hivyo tusiwe na wasiwasi. Kikubwa ambacho tunaweza kukifanya ni kuwaombea taufik Allah Subhanahu wa Ta'ala awafanyie wepesi waweze kuifanya kazi yao kwa ufanisi na uadilifu mkubwa. Na kama alivyo maelekezo yako wazi, wa idha quria alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, pindi itakaposoma Qur'ani basi tusikilize na tunyamaze ili tupate kurehemewa. Sasa kabla ya kuingia katika zoezi la kuwashuhudia washiriki, hivi sasa tutasomewa Qur'an na Tayassar na qari wa kimataifa kutoka hapa nyumbani, mtu ambaye kwa hakika ameshiriki mashindano mbalimbali ndani na nje ya nchi na kufanya vizuri, Ustadh Samiu bin Musa. Hivi sasa ni wakati wako, karibu sana utusomee Qur'ani ukiwaonesha njia vijana katika shughuli hii ya mashindano ya Qur'ani. Karibu sana.
ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصابك من حسنة فمن الله. وما أصابك من سيئة فمن نفسك. وأرسلناك للناس رسولا. ما أصابك من حسنة فمن الله. وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا. وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة. من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك للناس رسولا. من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة.
ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول. والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. صدق الله العلي العظيم.
النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Ustadh Samiu Musa, tunakushukuru sana na tunakuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala afungue zaidi kifua chako na akufanyie sahali katika kukitumikia kitabu kitukufu cha Qur'ani. Hivi sasa tunaingia rasmi katika mashindano yetu, lakini hali ya utulivu kidogo haiko barabara, na shughuli hii inahitaji utulivu wa hali ya juu. Na ndiyo maelekezo tuliopewa. Najua sote tunafahamu, lakini ni vizuri kukumbushana. Wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Katika mashindano haya mazuri makubwa ya aina yake yanayoandaliwa na taasisi ya Karanda, yakiwa ni mashindano ya nne. Hii leo tuna jumla ya makundi saba. Tunalo kundi la washiriki waliohifadhi juzuu 1, tunalo kundi la washiriki waliohifadhi juzuu 3, tunalo kundi la washiriki waliohifadhi juzuu 5, tunalo kundi la washiriki waliohifadhi juzuu 7, tunalo kundi la washiriki waliohifadhi juzuu 10, na tuna kundi maalum la tahqiqi tashjii', na hatimaye tunalo kundi la washiriki waliohifadhi nusu msahafu kwa maana ya juzuu 15. Utaratibu tutakaotumia, mshiriki atakayesikia jina lake kama ilivyoelezwa na mheshimiwa jaji kiongozi atakuja kuchagua mojawapo ya bahasha zilizopo hapa mbele, bahasha ambayo imekusanya nambari ya swali na mambo mengine ya kiufundi, na ataichukua bahasha hiyo ataipeleka kwa majaji. Majaji wao watamuuliza maswali, atajibu na kurejea sehemu yake pale ambapo ataruhusiwa kurejea. Na utaratibu, mshiriki atakapofika pale kwenye kiti mbele pale, ataanza kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, kisha bismillahir rahmanir rahim, kisha atasikiliza kwa umakini mkubwa kabisa swali atakaloulizwa. Na kwa kutangulia kusema kabisa, mwaka huu ikiwa ni mwaka wa nne, tumekuja kitofauti. Tunatumia mfumo ambao umeunganishwa moja kwa moja na kompyuta. Tunakwenda kisasa, tunakwenda kidijiti ama kidijitali, unavyopenda wewe kutumia. Hivi sasa Nimwite mshiriki wa kwanza ambaye huyu ndiye anayetufungulia kundi la washiriki waliohifadhi juzu moja, lakini vile vile ndiye anayetufungulia mashindano yetu kwa siku hii ya leo. Ni mshiriki anayetokea Madrasa Tawfiq iliyopo Kibaha, umri wake ni miaka 11, jina lake ni Imran Khalifa Mushi. Imran Khalifa Mushi, karibu sana. Wakati huo huo akijiandaa Mudathir Isa Shadhili. Chagua bahasha unaotaka, ya juu ama ya katikati ama ya chini, unaotaka mwenyewe, peleka pale kwa majaji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جاءك يسعى وهو يخشى وهو يخشى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره. من أي شيء خلقه.
إن علينا للهدى.
إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأشقى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى.
Ni Imran Khalifa Mushi, na hivi sasa mshiriki anayefuata ni mshiriki mwenye umri wa miaka 7 kutoka Madrasat Bilal Kibaha, Mudathir Isa Shadhili.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وإذا العشار عطلت.
وإذا العشار عطلت. وإذا الوحوش حشرت. وإذا البحار سجرت. وإذا النفوس زوجت.
وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجحيم سعرت.
أرأيت الذي ينهى.
أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع.
Baada yake binti Aziza Jaafar Ndoto. Mshiriki anayefuata sasa ni Rasul Suleiman Pembe.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن للمتقين مفازا.
حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا.
حسبك. وهذا البلد الأمين.
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
لقد خلقنا الإنسان.
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ صدق الله العظيم.
Wakati mashehe zetu, walezi wetu, ameingia shekhe wetu mkoa wa Pwani, kipenzi chetu Sheikh Hamisi Mtupa, akiambatana na mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wa JMAT Taifa, shekhe wetu Sheikh Dr. Alhadi Musa Salum An-Naqshbandi. Tunatumia fursa hii kukukaribisheni sana katika shughuli yetu ya leo, na hivi sasa tuko katika kundi la juzuu moja, kundi ambalo lina jumla ya washiriki sita, wavulana wakiwa ni watatu na wasichana wakiwa ni watatu. Wameshasoma washiriki watatu ambao ni wavulana, na sasa wanamalizia washiriki watatu ambao ni wasichana. Na mshiriki ambaye amekwisha kukaa kwenye kiti ni Ukhti Aziza Jaafar Ndupo, umri wake ni miaka 11, tokea Madrasa Hilal Kibaha. Wakati huo huo ajiandae baada yake Salhat Abdul Karim. Ukhti Aziza Jaafar Ndupo, karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والذي أخرج المرعى.
والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى.
والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى.
صدق الله العظيم.